Mimi naitwa Celestina Simba, mratibu, katibu kwenye kamati ya uratibu wa maandamano. Baraza la Wanawake tumekuwa kimya kwa muda mrefu. Kulikuwa kuna mambo ambayo tulikuwa tukisubiri, tukitegemea kwamba wabunge ambao walienda kujiapisha isivyo halali wakishirikiana na mfumo na wapo bungeni mpaka leo. Taratibu mbalimbali ambazo zilikuwa zikitakiwa kufanyika zimefanyika, lakini mpaka leo wako bungeni. Sasa tumesema sisi Baraza la Wanawake Chadema, kati hawa wabunge wamejiteua wakishirikiana na spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano kipindi hicho Job Ndugai pamoja na tume ya uchaguzi, wakaapishwa visivyo halali na kawa bungeni. Chama chetu kupitia kamati kuu iliwaita, wakakaidi. Walipokaidi wakafukuzwa uwanachama. Tendo la kufukuzwa uwanachama na spika kupelekewa taarifa kwamba hao wanawake 19 kutoka Chadema wamefukuzwa wanachama, walipoteza haki na hadhi ya kuendelea kuwa bungeni, kwa sababu wote tunajua katiba yetu haijaruhusu wagombea binafsi. Kwa hiyo mtu yoyote ili apate sifa ya kuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni lazima apate udhamini kutoka kwenye chama cha siasa. Katibu mkuu aliandika barua ya kutangaza kufukuzwa kwao, lakini cha ajabu bunge likaendelea kuwashikilia. Kinashangaza kigugumizi ambacho kinapatikana inapokuja swala la wabunge 19. Tunajiuliza, Mheshimiwa Tulia ana maslahi gani na uwepo wa wabunge hao bungeni? Kwa sababu ile status quo imeshaisha muda wake wa kuzuia wasiondolewe bungeni. Hakuna zuio lolote la mahakama linaoendelea kuwabeba wabunge hao kuendelea kuwepo bungeni. Kwa maana hiyo, toka kesi ilipoahirishwa mwaka jana, wakasema itarudi tarehe 18 mwezi Machi. Tulivyorudi wale watu walikuwa wameshamaliza zile siku 90 ambazo zilikuwa zinawabeba na mahakama kwamba waendelee kuwa wabunge. Baada ya hapo hakuna zuio lolote linalomzuia spika kuwaondoa hao wanawake bungeni. Na chama chetu kimeandika barua kwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuelezea kadhia hiyo, lakini mpaka sasa tunaona kuko kimya. Sasa spika wa bunge ni mwanamke na sisi ni wanawake, anaowatetea ni wanawake. Hii ni vita ya wanawake. Sisi Baraza la Wanawake Chadema tumeamua tutafanya maandamano ya kushinikiza hatua zichukuliwe na Dr. Tulia Ackson kuwaondoa wanawake hao bungeni. Maandamano ya kwanza tutafanya tarehe 9 siku ya Jumanne, tutaenda kwenye ofisi ndogo za bunge hapa Dar es Salaam. Tukitoka Dar es Salaam tutaenda kumshitaki Dr. Tulia Ackson kwa wananchi wake Mbeya. Maandamano ya pili makubwa tutaenda kuyafanya Mbeya mjini. Tukitoka Mbeya mjini bado hatusikilizi, tutafanya maandamano ya tatu makubwa Dodoma, kabla bunge hili halijaisha, bunge la bajeti. Na hatutaacha kufanya maandamano mpaka hatua zichukuliwe, kwa sababu hatuwezi kuendelea kukaa kimya tukiona watu ambao tumewapa mamlaka ya kusimamia sheria na katiba yetu wakiikanyaga.
Na sisi tukaendelea kukaa kimya. Sisi wanawake lazima tukumbushane, na tutawakumbusha wote wanaotakiwa kufanya maamuzi kwa niaba yetu watafanya kulingana na kanuni na sheria na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa barua tumepeleka jeshi la polisi, na jeshi la polisi wamesema tumepeleka taarifa. Tunaamini jeshi la polisi litatupatia ushirikiano mkubwa kuhakikisha tunafanikisha maandamano hayo ya kikatiba. Na sisi hatuendi kupambana na mtu yeyote. Tutabeba mabango, tutaimba, tutaelekea ofisi ndogo za bunge, tutaenda kufikisha ujumbe wetu hapo. Kwa hiyo hatutarajii jeshi la polisi kwenda kupambana na wanawake. Na siku hiyo niwaalike wanawake wote ambao mtakuja kushiriki maandamano, wala msihangaike kuvaa jinsi. Siku hiyo tutavaa sketi na magauni. Sasa polisi kwa namna yoyote mkitaka kutuvamia, tutawapa radhi, haki ya Mungu. Tutawapa radhi. Nyinyi ni watoto wetu, tumewazaa na sisi ni mama zenu, mtusikilize. Tunaenda kufanya maandamano ya amani. Hatutarajii mabavu yoyote kutoka jeshi la polisi yatakayotumika kuzuia maandamano hayo, kwa sababu ni ya kikatiba na tunapinga uvunjwaji wa katiba, kipindi ambacho tunaendelea kupambana tukitaka katiba mpya, katiba ambayo itatengeneza misingi ya watu kujiheshimu na katiba ambayo itajilinda yenyewe kwanza, ambayo hakuna mtu ataweza kutembea juu ya katiba yetu. Kwa hiyo kwa taarifa hii niseme nawaalika wanawake wote kutoka pande zote na kona zote za Tanzania, zaidi sana kwenye viunga vya Dar es Salaam, mitaa na vitongoji vyote, tunawakaribisha siku ya Jumanne. Tutaanza maandamano yetu, tutakusanyika hapa, tutaelekea kwenye ofisi ndogo za bunge hapa Dar es Salaam, tukapeleke ujumbe wetu huo, na tunaamini kupitia vyombo vya habari.